Hii ni Caper Africa, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na usisahau kushare. Leo nakuletea sehemu 10 zenye msisimko mkali zaidi kwenye mwili wa mwanamke. Sehemu ya kwanza ni kichwa. Okay, kwenye kichwa ni sehemu ambayo kuna mishipa mingi sana ya damu na mishipa mingi ya fahamu. Juu ya kichwa cha binadamu kuna mishipa mingi inayopitisha damu na mishipa ya fahamu. Hivyo ukiweza mtu kumchezea kichwa vizuri, utampandisha hisia na kumpa msisimko mkali. Okay, ni jinsi gani ya kufanya? Shike kichwani nyuma ya masikio, kisha ingiza vidole vyako kwenye nywele, kisha anza kumpapasa kwa taratibu kabisa. Tumia nguvu taratibu, yani fanya kama unamkuna hivi, fanya kama unamkuna kwa taratibu, utaamsha hisia nyingi sana na msisimko. Sehemu ya pili ni sikio. Sikio pia lina mishipa mingi ya damu, pia lina mishipa ya ufahamu ambayo inapeleka taarifa moja kwa moja kwenye ubongo. Kwa hiyo ukilichezea vizuri sikio, unampandisha hisia zake na kumpa msisimko mkali zaidi na kumfanya mtu achanganyikiwe. Okay, ni jinsi gani ya kufanya? Anza na kumnong'oneza kwa sauti nzito kabisa, kisha libusu sikio lake. Baada ya hapo, unaweza kulilamba sikio lake kwa nje kwenye hii inaitwa pina, kama sijakosea ni pina, hii pina unaweza kulilamba kwenye hii pina na kufanya kama unambusu, fanya kama unaingiza ulimi ndani ya sikio. Hapa msisimko unaweza ukawa ni mkali zaidi na akawa anafanya kama analikwepa hivi au kutoa sauti za mahaba. Sehemu ya tatu ni ulimi. Ulimi ni sehemu ambayo ina mishipa mingi ya fahamu kuliko mishipa iliyokuwepo kwenye viganja vya mikono yetu, yani ni mara 100. Msisimko wa ulimi unapelekea kumwaga homoni ambayo inaleta furaha ndani ya mioyo yetu. Je, jinsi gani ya kufanya? Busu tu linatosha kumsisimua mpenzi wako. Je, busu hilo linafanyikaje? Watu wengi hawajui jinsi ya kubusu. Okay, busu usifungue mdomo kama samaki au ng'ombe aliyeona majani au kiboko anataka kumzuru mtu. Okay, busu linapigwaje? Busu, nyonya mdomo wa juu wa mpenzi wako na yeye atanyonya mdomo wa chini kwa kwako. Ili ndio busu, huku ukitoa ulimi kidogo na kurudisha ndani. Hii ndio namna bora ya kupiga busu na kuamsha hisia na msisimko mkubwa. Sehemu ya nne ambayo inaamsha hisia na msisimko mkubwa kwa mwanamke ni shingo. Shingo ni sehemu ambayo ina hisia nyingi na kuamsha misisimko. Shingo hii hata ukiipumulia ni sehemu ambayo ina ngozi laini ambayo ikiguswa vizuri inaamsha hisia na msisimko mkubwa zaidi. Kwenye shingo unaweza kulamba na kunyonya. Jinsi ya kufanya: ukiwa umemkumbatia mpenzi wako, kama ni upande wa kushoto wa shingo yake au upande wa kulia wa shingo yake, anza kwa kumlamba. Fanya kama unamlamba huku unambusu, alafu fanya kama unanyonya kidogo, alafu unaacha, unanyonya kidogo, alafu unaacha, huku ukiwa unampumulia taratibu kushoto na kulia kwenye shingo yake. Hii itaamsha hisia kali na msisimko mkubwa. Sehemu ya tano ni chuchu. Okay, hii ni sehemu ambayo watu wengi wanaijua na watu wengi waga wanadili nayo. Sehemu hii huamsha hisia nyingi za kimapenzi na kumpa mwanamke msisimko mkubwa. Utafiti unasema sehemu ambayo inaamsha hisia zaidi za mwanamke ni kwenye chuchu na kufanya homoni zinazopelekea vichocheo vya kufanya mchezo kuwa kubwa. Jinsi ya kufanya. Okay, tomasa matiti yote ya mwanamke kwa mikono yako miwili, kisha fanya kama unainyonya na kuing'ata huku unaiachia taratibu. Fanya hivyo kwa kuinyonya na kuing'ata kwa kuiachia taratibu. Hii inaamsha hisia. Pia fanya kama unagusa vile vichuchu vya juu kwa kuvivutavuta kidogo kidogo, huku ukiwa unabadilisha kwenda kulia toka kushoto, kutoka kushoto kwenda kulia. Sehemu ya sita ambayo inaamsha hisia na msisimko mkubwa ni kiuno au mgongo wa chini. Nadhani tumeelewana, yani kiuno na mgongo wa chini kwa nyuma hapa juu kidogo kwenye nyashi. Kama umechunguza, wanawake wengi husisimka pale wanaposhikwa viuno vyao ghafla ama kukumbatiwa na kupapaswa bila kutegemea. Hii kwa sababu mishipa ya fahamu ambayo inaenda hadi sehemu nyeti hupita humo. Jinsi ya kufanya: tomasa vizuri eneo lake la kiuno kwa juu, yani juu ya nyashi. Tomasa Vizuri kwa utaratibu, huku kama unampapasa unapanda na kushuka. Hii itamfanya yeye arelax na damu ipite vizuri, shuke hadi kwenye kinengemulo. Sehemu ya saba ni tumbo. Tumbo ni sehemu ambayo watu wengi hawaitilii maanani, lakini niamini mimi, tumbo ni sehemu ambayo ina misuli na mishipa ambayo imeungana moja kwa moja na uke. Ukitumia vizuri tumbo hili kwa kulishika na kulipapasa, unasababisha mwanamke aweze kufika kileleni na kuamsha hisia zake. Na baadhi ya wanawake huwa wanafika kileleni kwa kufanya mazoezi ya tumbo yanayoitwa core exercise au choir exercise. Jinsi ya kufanya: shika tumbo lake, mpapase taratibu kwa mikono yako kuanzia tumbo la juu mpaka tumbo la chini. Ikiwezekana pitisha ulimi wako, fanya kama unalamba kutoka tumbo la juu hadi tumbo la chini. Pia usisahau eneo la kitovu na kuzunguka kitovu kuna hisia kubwa nyingi sana. Fanya kama unanyonya na fanya kama unalamba, utakuja kunishukuru. Sehemu ya nane ambayo inaamsha hisia na msisimko mkubwa kwa mwanamke ni katikati ya mapaja, kati ya mguu wa kushoto na mguu wa kulia. Watu wanaoendesha magari wananielewa nikisema hivi. Yaani waga wakiendesha magari kuna vimchezo waga wanavifanya vya kuweka mikono yao kwenye mapaja ya wanawake na kufanya kuamsha hisia na misisimko mikali kwa wanawake hao. Jinsi ya kufanya: mshike maeneo ya mapaja, katikati ya mapaja, kuanzia kwenye magoti, yani unaweza kushuka chini kwenye magoti mpaka kupanda juu karibia na uke. Unaweza ukawa unafanya hivi huku ukiwa unambusu. Ukiwa unambusu. Sehemu ya tisa ni nyayo za miguu. Nyayo za miguu ni sehemu ambazo zenye msisimko mkubwa na hisia kali. Hii si kwa wanawake tu, pia hii hata ni kwa wanaume. Wakishikwa kwenye nyayo za miguu huwa zinampandisha hisia, kwa sababu nyayo za miguu zinaleta hisia kama ya kutekenywa. Nadhani kutekenywa. Jinsi ya kufanya: shika nyayo ya mguu wake, pasa kwa mkono wako kutoka juu ya vidole mpaka mwisho kwenye kisigino, huku ukiwa unafanya jambo hili taratibu kabisa, usiwe kama unakimbizwa wala usitumie nguvu kama unataka kumvua huo unyayo. Taratibu, fanya kama unapapasa. Nadhani kumtekenya mtu inajulikana, lakini usitumie nguvu. Taratibu unapitisha kutoka juu kwenda chini na kutoka chini kwenda juu, viginoni mpaka vidoleni na vidoleni mpaka visiginoni. Sehemu ya 10 ni kinembe. Ndiyo, ni kinembe au watoto wa mjini wanaita harage. Hiki ni kinembe. Kinembe ni sehemu ya mwanamke ambayo kazi yake ni kuleta msisimko na raha kwa mwanamke. Eneo hili lina zaidi ya mishipa ya fahamu 8,000. Ni eneo dogo sana, lakini shughuli yake sio ndogo. Naweza kusema ni eneo lenye msisimko mkali kuliko maeneo yote niliyoyataja, na likiguswa vizuri mwanamke analowana kabisa. Jinsi ya kufanya: Okay, kwenye hichi kinembe unaweza kutumia kidole chako gumba cha mkononi, yani kwenye kiganja, kwa kuweka na kufanya kama unaminyaminya parachichi kwa utaratibu, lakini na kufanya kama unapandisha juu na kushuka chini, kwenda kulia na kurudi kushoto. Yani unaweza kufanya kama unazungusha vile. Kuna kitu kinaitwa rogi kwa wacheza PS. Unaweza kufanya kama unazungusha rogi, lakini unaweza kuangalia kuwa yeye anapendelea ufanye kitu gani kwenye hapo hicho kinembe, kwenda kushoto kulia, kwenda kulia kushoto, au kutoka juu kwenda chini. Lakini pia unaweza ukaangalia, kwa sababu huwezi jua afya ya mtu na usafi wa mtu. Kama inawezekana, unaweza ukafanya kama unalamba na kupitisha ulimi maeneo hayo, lakini hakikisha mtu huyo ni msafi na pia zingatia swala la afya. Hii ni Caper Africa. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kusubscribe. Gonga alama ya subscribe, twende pamoja. Lakini kitu cha kuzingatia kwenye mada ya leo kuwa hivi vyote vilivyotajwa hapo ni vitu ambavyo vinaamsha misisimko na hisia kali kwa wanawake, lakini pia inategemea kila mwanamke ana tofauti. Mwingine inaweza ikawa shingo, mwingine inaweza ikawa unyayo, mwingine inaweza ikawa sikio, mwingine inaweza ikawa ulimi na mwingine inaweza ikawa kiuno. Kwa hiyo unatakiwa ujue kuwa mwanamke wako yuko sehemu gani katika sehemu hizi zilizotajwa. Zote ni sehemu sahihi, lakini waga wanazidiana na kuwa na utofauti.